Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Unavyoambiwa, klabu ya soka ya Simba inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, baada ya tetesi za kumuuza mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone kushamiri, na ifahamike klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri ndiye inayohusishwa kumsajili Luis Jose Miquissone aka Konde Boy, ambapo mpaka sasa klabu ya soka ya Al Ahly wameweza kuipelekea Simba ofa ya dola milioni 2, zaidi ya bilioni 4.6 kwa pesa za Kitanzania. Hii ni ofa rasmi kutoka kwa klabu ya soka ya Al Ahly kuhusiana na swala la kumsajili Luis Jose Miquissone. Na kwa upande wa Simba huenda wakamuuza kwa sababu ukiangalia ni fedha nyingi sana hizo Al Ahly wameweza kuziweka mezani. Sasa ifahamike Simba tayari wameshapata mbadala wa Luis Jose Miquissone, ambapo klabu ya Simba wapo katika mazungumzo na Peter Banda kama mbadala wa Luis Jose Miquissone ambaye anatarajiwa kujiunga na klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri. Na Simba tunaona kupitia kwa moja ya viongozi wake tayari wameshaenda kufanya mazungumzo na Peter Banda kule nchini Malawi. Ifahamike Peter Banda raia wa Malawi, kwa sasa anacheza klabu ya Sheriff Tiraspol ya Moldova kwa mkopo akitokea Nyasa Big Bullet ya Malawi, na ifahamike yupo kwa mkopo kule katika klabu ya Sheriff Tiraspol. Na ifahamike kwa upande wa Simba Sports Club, na wao wameona waende kuongea na klabu hiyo, wanataka kuwapa mpunga mrefu ili kuhakikisha kwamba wanamleta Peter Banda, kwa sababu ukiangalia mchezaji anayeuzwa ni Luis Jose Miquissone na alikuwa na mchango mkubwa sana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na Simba wao wenyewe wanataka kumleta mchezaji ambaye atakuwa ni tishio zaidi ya Luis Jose Miquissone. Kama unaikumbuka mechi ya Malawi dhidi ya Simba dhidi ya Tanzania, ukiwa ni mchezo wa kirafiki, tuweza kumshuhudia Peter Banda aliweza kumsumbua sana mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa hiyo Simba kutokana na uwezo ambao Peter Banda ameweza kufanya akiwa na umri wa miaka 20, basi Peter Banda ameweza kuwa mchezaji mzuri na Simba wameweza kuvutiwa naye. Kwa hiyo tunaona ana uwezo wa kucheza kama kiungo wa katikati, attacking midfielder na midfielder center, tukiongelea namba 8, huyu ni kiungo mchezeshaji. Kwa hiyo Simba kwa sasa wamekubali uwezo wake na wanataka kumchukua kama mrithi wa Luis Jose Miquissone ambaye dili lake la kujiunga na klabu ya soka ya Al Ahly limeweza kupamba moto. Na tunaona kwa upande mwingine kupitia ukurasa wa Instagram wa Peter Banda ameweza kufunguka na kusema kwamba yupo katika mazungumzo na klabu ya soka ya Simba Sports Club inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara na Ligi ya Mabingwa Barani Afrika, na ameweza kuikubali klabu hiyo kwa sababu ni moja ya klabu bora, klabu ambayo inafanya vizuri sana. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, akaachana na klabu ya Sheriff Tiraspol ya Moldova na kisha akarudi katika klabu yake ya Big Bullets na kusajiliwa katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Na tunaona kwa upande mwingine klabu ya Sheriff Tiraspol wanatafuta nafasi ya kufuzu kwenda kucheza Ligi ya Mabingwa Barani Ulaya, UEFA Champions League, lakini fedha ndiyo kila kitu. Huenda Simba wakamwekea donge nono kutokana na fedha ambazo watazivuna kutoka kwa mauzo ya mchezaji Luis Jose Miquissone. Tunaona kwa upande mwingine Luis Jose Miquissone naye mwenyewe kwa upande wake ameweza kufunguka na kusema kwamba klabu ya soka ya Simba ni klabu bora, klabu ambayo imeweza kumtambulisha barani Afrika. Kwa hiyo Simba iwapo atamuuza hatokataa, lakini yeye kipaumbele kingi anakipa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kama ni mdau na mjumbe, hebu tuambie wewe unasemaje? Peter Banda ni mtu sahihi wa kuchukua nafasi ya Luis Jose Miquissone ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi? Na je, ungepata nafasi ya kuwashauri viongozi wa Simba? Dondosha maoni yako hapo chini, uwashauri viongozi wa Simba. Je, wamwache Luis Jose Miquissone ama wamuuze Miquissone kisha amnunue Peter Banda? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.